Unapokuwa unauza bidhaa au huduma yako, ukikosea kupanga bei, inaweza kusababisha ukakosa soko kabisa na kupoteza wateja wako. Ndio maana ni muhimu sana kujua unatumia kigezo gani katika kupanga bei yako. Na leo nataka tuangalie mbinu ambazo unaweza ukazitumia kupanga bei sahihi kwa bidhaa ama huduma yako. Utumie mbinu gani ili iwe rahisi kwa mteja kununua bidhaa au huduma yako. Mbinu ya kwanza unaweza ukaitumia tunaita competitive pricing. Competitive pricing tunaita bei ya ushindani. Yaani maana yake hii ni bei unayopanga ambayo unaangalia wengine wanauzaje kwenye soko na wewe unaiga bei yao. Yaani maana yake bei yako inafanana na washindani wako. Hii faida yake ni kwamba unakuwa umejiondoa kwenye competition ya price, kwamba huwezi kushindana, yani mtu hawezi kusema kwamba wewe unauza bei ghali, kwa sababu iko pia imekuwa ni kigezo kingine watu wanakosa wateja. Kwa hiyo maana kama bei yako inafanana na watu wengine, kwa hiyo bei ni sawa sawa, kwa hiyo mtashindana tu vitu vingine. Kwa hiyo inakusaidia pia kuwa kwenye level moja ya ushindani, especially unapofika kwenye swala la bei. Na kama unauza katika aina ya wateja ambao tunaita wako price sensitive, yani watu ambao ukibadilisha bei kidogo tu wanaweza wakahama, hii inakusaidia sana. Changamoto yake ni kwamba kwanza unakuwa hujui huyo mwenzako kwa nini ameweka hiyo bei. Inawezekana yeye malighafi zake anazipata kwa bei rahisi, au pengine bei aliyoweka yeye wateja wake ni rahisi kumudu kwa kipato chao. Sasa unapoiga, inawezekana aina ya wateja wako pia wakawa ni tofauti na wa kwake, lakini pia huwezi kujua, inawezekana yeye anazalisha pengine malighafi, kwa ndio maana anauza kwa bei hiyo rahisi, au pengine anaenda kununua kwa ujumla kwa vitu vingi zaidi, kwa anapunguziwa bei. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukajikuta yeye anapata faida, wewe upate faida, ingawa bei zenu zinafanana. Kwa hiyo ndio changamoto yake pia. Aina nyingine ya bei unaweza ukaitumia au mbinu nyingine ya kupanga bei ni kitu kinaitwa penetration au bei ya kujipenyeza sokoni. Bei ya kujipenyeza sokoni, unaamua kuchaji bei ndogo sana, ndogo sana, ambayo inakufanya wewe watu wengine watake kununua kwako zaidi kwa sababu wanaona bei yako ni rahisi. Kwa hiyo hii mara nyingi tunasema unachaji ile bei ambayo ni inalingana na uzalishaji. Tunatumia neno labda break even point au production cost, kwamba kama ulizalisha hichi kitu kwa shilingi 1000 au 2000, unaamua kuingiza sokoni kwa bei hiyo hiyo. Nia hapa ni kuvuta attention, kwa sababu watu wako wanapenda vitu vya bei rahisi, kwa hiyo wataanza kusema aisee, yule ndo anauza bei nzuri, anauza bei, kwa watu wengi watakuwa wanakuja kwako. Lakini hii bei haubaki nayo kwa siku zote. Unachofanya kadri siku zinavyoenda, unaanza kuipandisha taratibu taratibu. Faida yake ni kwamba itakutangaza haraka sana sokoni, especially kama unaingia soko jipya, maanake mara nyingi ndio inatumika unapoingia soko jipya au unapoenda kuanzisha bidhaa mpya sokoni. Na wako watu wengi sana wameitumia hii. Kwa hiyo unapandisha taratibu taratibu. Hasara yake ni kwamba inaweza kufanya watu wakukimbie baadaye, warudi kule kule walikotoka. Kwa hiyo unapoanza kuongeza bei unasema, ah, jamaa bana naona ameshashika soko, amekuwa maarufu, ameanza kupandisha bei. Kwa hiyo unaweza ukapoteza wateja. Hiyo ndio hasara yake na faida zake. Lakini ya tatu tunaita cost plus pricing. Cost plus pricing ni kwamba unaongeza kitu kinaitwa markup. Markup ni kwamba unajaribu kuangalia hii bidhaa nimeizalisha kwa kiwango gani. Let's say bidhaa yako imecost shilingi 10,000. Kwa hiyo unasema kwenye kila bidhaa nitakayokuwa naizalisha nitakuwa naongeza 20% ndio itakuwa bei yangu ya kuuzia. Hicho ndicho kinachofanyika. Kwa hiyo unachofanya hapa unaweka markup. Kwa hiyo hii ni njia nyingine kwamba unaangalia bei yako ya uzalishaji, gharama yake ikoje, kisha unaongeza gharama kidogo ili upate bei ya kuuzia. Hii ni njia nyingine unaweza ukaitumia pia. Njia nyingine tunaita price skimming. Price skimming ni kwamba unabadilisha bei ya bidhaa yako mara kwa mara, kulingana na msimu, kulingana na uhitaji, kulingana na demand. Vitu vikipotea na wewe unaongeza bei, vikipatikana sana unapunguza. Kwa hiyo inategemea, kwa hiyo unakuwa hauko na bei moja, inategemea material. Kama umeenda kununua umekuta bei imepungua na huku unapunguza. Kwa hiyo ndio tunaita price skimming. Inasaidia pia ku accommodate watu tofauti tofauti, lakini pia watu wanakuona genuine kwamba kumbe jamaa akipata vitu kwa bei rahisi na pia anatuuzia kwa bei rahisi. Lakini changamoto yake mtu anaweza akakuona kama ni mtu ambaye huaminiki, kwamba anytime bei yako inakuwa imebadilika. Hizo ndio changamoto ambazo unaweza kukutana nazo. Na ya mwisho kabisa ya tano tunaita value based pricing. Hapa kikubwa ni kwamba unauza kulingana na thamani unaofikiri unaitoa. Kwa hiyo haijalishi umezalisha kiasi gani. Na ziko bidhaa nyingi na huduma nyingi ambazo zinazalishwa kwa bei ndogo sana, lakini yeye anaamini kwamba anatoa thamani kubwa. Na hapa kinacho drive ni vitu viwili vikubwa. Moja ni perception. Watu wanaionaje hiyo bidhaa yako? Ukienda kwenye bidhaa kwa mfano maji, Unaweza kukuta quality ya ubora wa maji hautofautiani sana, lakini kuna aina ya maji ambayo perception ya watu kwamba haya ni maji mazuri, ni maji bora, kwa hiyo utayakuta kwenye mikutano mikubwa na mikutano ya kimataifa. Mengine unakuta yanauzwa huku mtaani. Kwa nini? Kwa sababu ya perception na kitu kinaitwa positioning. Ameamua kwamba hichi kitu changu mimi kitakuwa ni kitu cha thamani, kitakuwa ni kitu ambacho kina thamani kuliko vitu. Kwa hiyo hiki ni kitu una generate wewe mwenyewe. Unaamua ujiposition vipi katika soko lako na unachaji kulingana na ile nafasi au ile value ambayo unaamini kwamba wewe unaitengeneza. Kwa hiyo hapa sio swala la muda, sio swala la wingi wa kitu, swala kubwa ni mtu anapata thamani gani. Katika hizi njia tano ambazo nimeelezea za mbinu za kupanga bei sahihi, ningependa kuelewa katika biashara au huduma unayotoa, unafikiri njia zipi unaweza ukazitumia? Inawezekana ni moja, mbili, tatu au hata zote, lakini sana sana ningependa kujua katika wakati huu ulionao kwenye biashara yako, unafikiri ni pricing strategy gani katika hizi tano ambayo inaweza ikafanya kazi kwa ufanisi sana? Na mimi nitakuwepo kwa ajili ya kushauri utakapokuwa unaendelea kucomment. Andika hapo comment yako na mimi nitaifuatilia zaidi. See you at the top.